Simba yako mengi haswa ambayo yanayoendelea. Jana wakazungumza wazee. Wakazungumza wazee.
Hapa ni lazima wanachama watu wajielewe kwamba huyo wanamshtumu ndio anawawakilisha wao katika bodi, na yeye ndio mlinzi na msimamizi wa hiyo 51% katika share. Leo unapowaambia waondoke, maana yake wabaki 49% peke yao. Maana yake itakuwa sasa hapo bodi hakuna na uwakilishi wa wanachama katika bodi, hilo jambo linakuwa halipo. Tunaomba wanachama wasiwe viherehere, watulie kama alivyosema Mo. Nampongeza kwa waraka wake wa jana aliosema kwamba wanachama watulie, anataka kusajili. Tunamuomba mwaka huu Mo asajili, asikusanye. Maana yake alisema tutafurahi, akatukusanyia watu. Leo klabu inaacha watu 11, ni first 11 nzima hiyo. Pesa hizo za kuwaacha, za kuvunja mikataba, kuwaondoa watu, manake ni mzigo kwa klabu, sio kwamba utakuwa ni mzigo wake. Hatima yake sisi kama Simba Sports Club tuna mashaka vile vile sisi wengine, kwa sababu huko nyuma zilishawahi kutengenezwa katiba ndani ya klabu ya Simba kwamba Simba ikidaiwa mali zake zifilisiwe. Leo tunaweza tukajaziwa mzigo wa madeni, tukaja tukaingia katika kuiendesha hiyo kampuni, tukaja tukaambiwa kampuni inadaiwa na inatakiwa ifilisiwe. Mwisho wa siku sisi Simba tutabaki kuwa mufilisi. Kwa hiyo tunamuomba mwekezaji wetu asajili vizuri, awe makini, tupate timu nzuri, lakini vile vile na tuangalie katika swala la madeni, tusije tukafika mahali mwisho wa safari, katika safari zetu tukaja tukaanza kuleteana kitu kinachoitwa mufilisi.
Ni wazee ambao walikuwa wamezungumza hapo jana, lakini wamezungumza mengi sana, hawakuishia hapo. Yako mengi sana ambayo wamekwenda kuyazungumza. Sasa nimekuambia pale awali kwamba niko na wanachama wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na leo tutakwenda kujikita katika kuweza kuzungumza mengi tu, nini kifanyike ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Maana yake moja haikai, mbili haikai, na mpaka dakika hii ninaposema ni kwamba kikosi cha Simba kimekwisha acha wachezaji wengi tu ndani ya kikosi hicho. Imeacha wachezaji wengi tu. Wa kwanza alikuwa ni Omari Omari, ameachwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Fabrice Luamba Ngoma, Aishi Salum Manula, Valentine Nouma ameachwa, Hussein Kazi ameacha, Augustine Okejepha pamoja na Kevin Kijili. Mpaka dakika hii wachezaji ambao wameachwa mpaka dakika hii ni 8. Mpaka dakika hii. Maanake jioni hii wameshatoka watu watatu hapa. Sawa bwana? Huko mbali kumbe sawa.
Jioni hii nani na nani?
Yuko bwana Kevin Kijili ambaye amempa thank you yake, lakini pia yuko Okejepha, yuko Hussein Kazi, yuko Valentine Noma, yuko Omari Omari pamoja na Fabrice Ngoma pamoja na Aishi Manula.
Okay. Okay.
Sawa, mpaka dakika hii ambao wameachwa. Yes, wako 6 mpaka dakika hii ambao wameachwa. Sasa niko na Bin Simba ambaye yeye ni mwanachama wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na tunatamani kuweza kufahamu mengi sana kutoka kwake. Nini kifanyike ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Shida ya Simba ni nini? Na niko na wanachama wawili, na natumai tu kwamba tutakwenda kupata madini mengi sana, licha kuwa tuna taarifa nyingi pia hapa za kuweza kumjuza mwanamichezo wetu. Sawa. Bin Simba, karibu sana bwana.
Asante sana ndugu.
Bila shaka ni mara ya pili tangu tumeonana hapa Dar es Salaam.
Ndio mara ya pili leo.
Sawa, Simba Sports Club, wewe ni mwanachama, kwanza ni mwanachama wa tawi gani?
Mimi ni mwanachama wa Ngome Kongwe, kadi namba 05273.
Ni mwanachama halali.
Sio halali, mwanachama hai.
Mwanachama hai.
Yes.
Sawa, ndugu yangu hapa, karibu sana na wewe mzee wangu bwana.
Mimi naitwa Rashid Mohamed.
Ndio, sogea kidogo kwenye mic hapa.
Naitwa Rashid Mohamed.
Ndio.
Maarufu sana kama Kaburu.
Maarufu sana kama Kaburu.
Nafahamika zaidi kama kwa jina la Kaburu.
Ndio.
Natokea katika tawi la Vuvuzela, Kariakoo, karibu na kabisa na Ikulu ya Simba.
Ndio. Okay, Ikulu ya Simba hiyo. Basi sawa. Bi Simba, bila shaka msimu namna ambavyo ulivyo, kwanza wewe unaamini msimu huu mmeanguka Simba?
Mimi naamini tumeanguka.
Eneo gani?
Tumeanguka kwenye matokeo.
Kwa sababu tumeshiriki ili mradi tuchukue ubingwa, hatukushiriki kuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona tumeanguka.
Mmeanguka.
Ndio.
Sawa. Msimu huu ndio mmekwenda fainali. Mmeshika nafasi ya pili. Tena yani kama ingekuwa bahati kwenu pengine mngechukua ubingwa wa ligi kuu. Lakini mchezo dakika 90 Young Africans ubora wao wamekwenda kuwafunga mbili na kuchukua ubingwa. Sasa uone kama ni mafanikio haya tofauti na msimu uliopita.
Kwanza mimi bwana napenda kuwa mkweli.
Ndio.
Mimi mambo ya kupinda pinda siwezi.
Sawa.
Kiufupi tumekuwa wa pili, pia tushukuru pia vile vile maamuzi mabovu ya marefari. Lakini kama ungekuwa Yanga ungetangaza bingwa nini ni mapema tu.
Wamenyoka.
Kwa hiyo tuwe wa kweli kwanza hapo.
Kwa hiyo kwamba waamuzi wamebeba sana Simba msimu huu.
Vibaya mno.
Unaweza ukatupa uthibitisho?
Kwa makosa yao.
Tupe uthibitisho.
Kuna mfano, kuna mechi ile mfano na Dodoma Jiji. Hiyo hapo kidogo haikuwa, lakini mechi na Singida watu wamenywa penalti mbili za wazi.
Ndio.
Kwa hiyo hizo tu mifano yake.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachosema sisi tulifeli kwenye nini, yani kwenye usajili.
Kwenye usajili msimu huu.
Na ukiangalia na kuna kitu ambacho mimi kinachonishangaza,
Ndio.
bajeti ya Simba ni kubwa sana kwa mwaka. Lakini ukiangalia kikosi, tukisema ukweli, yani kikosi cha Singida kipo vizuri, ni tishio kuliko kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio. Bin Simba bwana. Mbona kona ikosea heshima Simba?
Sio kama naiti naikosea, yani hiyo ni ukweli. Watu bajeti ya Simba ni zaidi ya bilioni 24 kwa mwaka.
Sawa.
Singida wale hawazidi hata bilioni 5.
Kwa kikosi chao hiki
Ndio, lakini kwa nini wao wawe na kikosi kizuri kuliko sisi?
una maana gani sasa kwa yasema hayo?
Nasema hivyo kwanza kutokana tulivyokutana, sisi tumeona. Tia maji, tia maji.
Sasa kama bilioni 24 cha Simba, Singida Black Stars bilioni 5, maana yake una uthibitisho kwamba kuna mambo hayaendi sawa hapa katikati.
Vibaya mno. Ngoja kwa nikutolee mfano.
Ndio.
Kila mwaka tunasajili wachezaji zaidi ya 13. Yaani hilo kutolea mfano Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Ndio.
Tena hilo yani ni dirisha kubwa tu. Na mwaka huu vile vile mpaka sasa hivi ushasema hapo wangapi umeshatolewa?
6.
Sasa katika hao sita nikutolee mfano. Kuna mtu hapa anaitwa nani, Valentine Noma.
Ndio.
Sawa?
Omari Omari.
Kwanza huyo mmoja kwanza.
Ndio.
Timu aliyotokea Valentine Noma ndio aliyotoka Boka ile wa Yanga. Wenzetu wameenda kusajili mchezaji ambaye anayeanza. Sisi tukaenda kuchukua mchezaji
Kaa benchi.
anayekaa benchi. Hiyo tayari hapa heti ni kufeli hiyo. Tayari yani nyinyi mshamruhusu mwenzenu kwa juu yenu. Kwa hiyo matatizo yameanzia kwenye usajili. Na inawezekanaje kila mwaka tu tunasajili ile yetu wachezaji wengi? Mfano, tumeambiwa mwaka huu. Mwaka jana. Bwana, wewe ni msimu ambao wetu umepita huu.
Ndio.
Mwaka huu tunasajili wachezaji vijana wenye vipaji kwa sababu tunajenga timu. Umeelewa?
Sawa.
Leo tena tushaanza kufukuza mpaka sasa hivi wachezaji wangapi?
Ndio.
Wanane. Maana yake hiyo tena zile tofali sasa zilizotumika mwaka jana hazifai tena. Tunaweka tofali zingine. Na nikwambie ukweli, timu huwa haijengwi kwa msimu mmoja. Mpaka timu hiyo imara, si chini ya misimu miwili mpaka mitatu ndio timu ambayo inakuwa kwenye nini, yani kwenye ushindani.
Lakini si kila msimu unaongeza mdogo mdogo.
Sasa hakuna kuongeza sasa hapa tulipaswa kwenye wachezaji 13, wachezaji wanane wote wakae. Sawa, wachezaji labda wanne ndio nini? Tumefeli.
Katika wale 13 ambao
Katika wale 13. Lakini sasa wewe leo hii mpaka sasa hivi sasa tushafukuza 8 na bado watu wengine wote wanakuja huko. Sasa matokeo yake hapa mnafukuza 10.
Sawa.
Mnabakia na wachezaji wangapi? Watatu. Mtasemaje kama hapo tumefanya vizuri?
Ni ajenda ya kushindwa kufanya vizuri msimu huu, lakini ajenda ambayo imeibuka nyingine ni kuhusiana na Mangungu na bodi ya wakurugenzi. Hapo ndipo ambako kuna changamoto kubwa. Kwanza nyie kama wanasimba mnaamini mchakato wenu hauko sawa mpaka dakika hii, na ndio maana haya yote yanatokea, mchakato wa mabadiliko
Yeah, hiyo ni kweli.
katika eneo gani?
Mchakato wa mabadiliko hauko sawa kwa sababu umeona mfano watu leo wanamlaumu Mangungu.
Ndio.
Sawa? Lakini kuna watu wanamtetea kwamba Mangungu sio nini?
Sio tatizo wa bodi.
Sio mwenyekiti wa bodi, sawa?
Ndio.
Yaani yeye sio ndio last say. Sawa.
Lakini sisi tulipokuwa katika kipindi kile cha mchakato wa katiba, wanachama tulipendekeza mwenyekiti wa Simba ndio aje kuwa mwenyekiti wa nani? Mwenyekiti wa bodi.
Au mwenyekiti wa bodi.
Ili yeye awe na nguvu, ili yakitokea kama haya tuweze nini kumwajibisha. La kwanza hilo.
Ndio.
Lakini hicho kitu yeye mwenyewe Mangungu akawa analikingia kifua. Wakati sisi hapa tunataka hivi, afu yeye analikingia kifua. Mfano tuliingia katika masuala kwenye, yani nini kwenye katiba ile. Siku ya mkutano mkuu. Mimi hapa hawakutaka mimi niingie kwenye mkutano.
Walikuzuia?
Watu watatu. Nilikuwa mimi, Chacha, Captain Chacha yule pamoja na bwana mmoja anaitwa Kazimiri.
Ndio.
Mimi niliwahi kupenya. Niliweza kupenya nikaingia. Ila wale wengine wenzangu wote nini wakazuiliwa nje.
Wakazuiliwa.
Na hata nilipofika ndani ya ukumbi, mimi katika kipindi ambacho watu maswali wa kwanza nilikuwa mimi, na wakati naanza kunyosha hamna mtu mwingine wote alionyosha, lakini Mangungu yeye akiwa ndio mwenyekiti wa nini? Mwenyekiti wa
Bodi, mwenyekiti wa Simba wa mkutano.
mkutano.
Mwendesha mkutano ule.
Yeye ndio anaendesha mkutano, lakini hakunipa nafasi hiyo. Sasa unajiuliza, sawa, huyo ambaye sisi ndio tulikuwa tunampigania yeye ndio awe mwenyekiti. Sawa, kwa nini yeye tena analeta upinzani juu yetu? Na kipindi kile cha mchakato wa mabadiliko ya katiba hajawahi hata siku moja kukaa na wanachama kusikiza eti wanasema nini zaidi ya zile japo basi tujadiliane.